Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya wameahidi kushirikiana kumuondoa Rais Ruto uongozini ifikapo mwaka 2027. Gachagua akisisitiza kwamba chama chake ki-njiani na kwamba uzinduzi wake utatifua kivumbi katika siasa za nchi hii. Aliyekuwa waziri wa masuala ya ndani Fred Matiangi aliwakilishwa na seneta wa Kisii Richard Onyonka kwenye mkutano huo.
Mkoko unaalika maua katika kuweka misingi kwa mirengo ya kisiasa mwaka 2027. Hii leo wanasiasa Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wakikutana katika hafla ya uzinduzi wa makao makuu ya chama cha DAP-K na kutangaza mipango ya kushirikiana katika siasa za mwaka 2027.
Si tutaketi? And we must not let the people of Kenya down. People are asking, wewe, wananiambia wewe Rigathi, tenda tafuta marafiki. Kama huyu mtu ametuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa.
Not leave anybody out. We will not leave anybody out. And as I said, there are others coming in. As we speak, you do not see, of course, Jubilee Secretary General here, Kioni. I believe we are all together. Let's not leave out anybody.
A new journey. We are opening a new chapter, the formation of a new coalition that is going to form the next government of the Republic of Kenya.
Fred Matiang'i called me from where he is. Na wale ambao hawajui, amepewa kazi na World Bank kule Latin America, ambaye alikuwa amepatiwa agreement. Sasa ameamua atawachilia hiyo kazi, atarudi Kenya na yeye atakuja kukuwa na hawa ndugu wetu.
Gachagua akimtupia vijembe Rais Ruto kwa anachodai ni utawala uliokwenda kinyume na ahadi zake.
Kiangalia hii maneno ya affordable housing, it is the worst fraud against the people of Kenya. And it's good today I tell the country, and those are things he was telling me to go to TV to defend. I told him I will not. Mimi pia ni kichwa ngumu. That housing, initially we believed in the president.
Pia amewaonya wakazi wa magharibi mwa nchi dhidi ya kushawishiwa kisiasa na Rais Ruto, akisema huo ni mtego ulionasa Mlima Kenya na baadaye kutemwa.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And you would memorize, we were very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, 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 hey.
Huku mrengo huu mpya unaoonekana kufanyiwa kazi ukiibuka, Gachagua anadai kwamba ataibuka na chama chake hivi karibuni, huku wote wakiafikiana kushirikiana. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.